Haleluya. Ya leo tunaendelea na sehemu ya pili, ni jinsi gani tunajifunza namna ya kuifanya imani yako iwe kazini, namna ya kuifanya iweze kuzaa, namna gani unaweza ifanya imani yako iweze kukuzalia. Kwa sababu mbona sisi tunafanya mambo mbalimbali na imani inazaa? Kwa sababu kama uamini, angalia majengo haya. Kama uamini, angalia vile vitu ambavyo tunamiliki. Kama uamini, angalia yale mambo ambayo tumeendelea, Mungu ameendelea kuyafanya kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Nasema kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Huu sio mwaka wa kawaida. Huu ni mwaka wetu wa matendo makuu. Mpigie Bwana Yesu, sema matendo makuu. Nasema mpigie tena Bwana Yesu, sema matendo makuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo iko siri ya kufanya imani yako iweze kuzaa. Iko siri na nilikwambia imani ni kitu muhimu sana. Hakuna namna ambayo unaweza ishi bila imani. Kwa kitabu cha Ibrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ibrania mlango wa 10 mstari wa 38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kwamba mwenye haki wake anaishi kwa imani. Wakati ambapo habari mbaya zinataka kusambaa kama hivi ambavyo zinataka kuanza kusambaa, sijui kuna corona imeanza kuchukua kasi. Ngoja nikwambie, mimi na wewe tuliishinda corona mwaka jana, tuliipiga na kuisambaa. Mwaka huu sio kwamba tumeipiga hapa, tumeipiga katika ulimwengu. Haiwezi inuka tena mara ya pili katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mateso hatainuka tena mara ya pili. Oh, wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Mgeukie mwenzako muulize, unawaza nini juu ya Bwana? Naumu 1:9, hilo andiko nilishikaga zamani sana. Na mabaya hayatakaribia hema yetu. Usianze kwamba jinsi gani utakavyopata vibaya na ni mabaya. Wewe anza kufikiria namna utakavyopata mambo mazuri. Oh, si kama kuna watu wananielewa. Sijaona kama kuna watu wako hapa ndani ya nyumba ambao wanataka vitu vizuri mwaka huu. Wangapi wanatamani vitu vizuri vya kueleweka? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu, mgeukie mwenzako mwambie, wewe kama mwenye haki, kile unachosikia kwa kile ulichoandikiwa. Kuna watu wanaelewa kile walichoandikiwa kwenye maisha yao. Kile ulichoandikiwa kuishi na hicho. Kama umeandikiwa kwamba mabaya yatakaribia yako, endelea kuishi hivyo. Usiishi na kutafakari kile ambacho hujaandikiwa. Kuna watu wananielewa hapa. Sema kile nilichoandikiwa. You shall remember the Lord thy God, because it is him who gives us power to get wealth. Wakati mwingine na kuchanganyia hapo na kizungu kidogo, sababu ninajua viwango vyako vinakoelekea sio kwa kawaida. Nasema kiwango unachoelekea sio mahali pa kawaida. Haleluya. Nasema haleluya. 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 Viwango vyako sio vya kawaida. Nasema viwango vyako sio vya kawaida. Kuna kitu ambacho Mungu alimtendea mke wangu, akachaguliwa kusimamia kitu fulani au organization fulani au kitu fulani kikubwa sana. Kwa hiyo nikamwambia acha kiasarasara. Wewe sio wa kiasarasara. Hasarasara ilikuwa ni ya miaka mingine, lakini huku tunakoendelea inakuambia tumaini liko ndani. Inasema kanisa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 60:11, malango yako kuna kalamu ya mbinguni. Kasome Biblia utaona kalamu ni kalamu ya Mungu ikikuandikia kitu hakuna anayeweza kufuta. Hakuna, ina katibu. Nisomage hilo andiko, kuna kalamu ya mbinguni. Oh, mwambie Bwana Yesu asante. Sema haleluya. Sema ninakupenda Bwana Yesu. Sema ninakupenda Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana ninakufundisha, lazima ujue wewe sio wa kawaida. Mgeukie mwenzako mwambie wewe sio wa kawaida. Haleluya. Alipoanza kuhisia akazama. Imani sio hisia. Smith Wigglesworth, mzee wa imani, katika watu waliotembea na imani duniani, sijui kama kuna aliyewahi kufikia mmoja alikuwa anaitwa Smith Wigglesworth. Alikuwa jitu la imani. Smith Wigglesworth alifufua maiti nafikiri karibia 28, 28, 29. Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth, yani achilia hao viwete, kufufua maiti karibu 28, 29. Ndio alifufua maiti moja. Alienda kuifufua, akawa anaiweka kwenye ukuta, anaisimamisha kuiamuru itembee, inaanguka. Akainyanyua mara ya pili, ikaanguka. Akaiamuru tena mara ya tatu, ikaanguka. Akaishika tena mara ya nne. Ilipofika mara ya saba, ile maiti ikafufuka. Haleluya. Smith Wigglesworth, yani ye alimfufua mke wake mwaka 1913. 1913 ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Mke wake ameenda kwenye mahubiri akafia huko, wakamletea maiti nyumbani. Yeye alikuwa amebaki anataka kwenda kuhubiri sehemu nyingine, akamwambia iwekeni hapo. Walipoiweka pale, akaenda akaifufua, mke wake akafufuka. Inasemekana mke wake akamwambia, mbona umenifufua? Maana mimi kazi yangu nimemaliza. Sasa wakaendelea kuongea, pengine alimwambia nilifikiri shetani anapita hapa wakati mimi ni mtu wa imani. Mke wake akafa tena. Sio kama kuna watu wanaelewa wanachozungumza. Sio kitu cha fixing, ni iko documented. Ni kitu cha kweli kiliwahi kutokea. Nenda kafuatilie, funza kusoma na wewe unajitetea hujasoma na kuandika. Yeye alijifunza kusoma na kuandika akiwa na miaka 27 ndio alijifunza kusoma na kuandika. Alikuwa hajui kusoma na kuandika. Na alipojifunza kusoma na kuandika akasema mimi nitasoma Biblia tu. Sitawahi kusoma vitu vingine, nitasoma Biblia. Mpaka kufanya atembee kwenye viwango vya imani. Kila baada alifika kwenye kiwango, kila baada ya dakika 15 anasoma neno la Mungu. Kila hata akiwa anakula chakula, akifika dakika 15 anafungua anasoma angalau mstari mmoja, alafu anamshukuru, anambia wow, hili neno la ajabu sana. Mweke Wigglesworth, kinunua usikie shuhuda uone zinazoendelea. Kwa hakuna namna unaweza kukataa. This man was a man of faith. Ndio aliambukiza akina Kenya, waliambukiza akina Kenneth Aje, ameambukiza mpaka leo hata sisi tumeambukizwa. Sasa tunasoma. Haleluya. Alipofika kwenye duka mapema, duka la viatu. Alafu yule hata mtu wa duka alikuwa hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Ukikaa mahali usikae kama wale wengine. Kaa ukijua kwamba wewe una kitu cha ziada katika jina la Yesu. Oh, mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inasema mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa imani sio hisia. Imani sio hali halisi, ni kweli halisi. Imani sio hali halisi, ni kweli halisi. It's not facts. Faith is not facts, it's truth. Yaani daktari anaweza kuambia hiki, daktari alituambia hatutawahi kupata mtoto, ilikuwa ni fact. Lakini leo tuna watoto wawili katika jina la Yesu. Inasema leo tuna watoto wawili katika jina la Yesu. Daktari alisema kuna mauvimbe ambayo wameyaona na wakatuonyesha na picha, waliingiza mpaka mashine kuangalia mauvimbe ndani ya mke wangu, lakini hajawahi kufanyiwa operation na hatafanyiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijui kama kuna watu wanaelewa.
Ni miaka mingi mpaka leo tunaendelea kudunda na watoto wakazaliwa na tunasonga mbele katika jina la Yesu. Kuna watu wananielewa ninachozungumza. Nasema kuna watu wananielewa ninachozungumza. Nasema kuna watu wananielewa ninachozungumza. Sasa tumeanza kupandisha imani ya mapacha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawajaelewa ninachozungumza. Kama hujaamini huwezi kukiri. Sasa haleluya. Maana sasa unaona watoto wote wameenda shule, sasa tumerudi maisha ya kibachela. Sasa tunataka tupandishe kidogo imani tupate mapacha kwa jina. Umepata shida kuniita mchungaji, niite tu baba watatu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ngoja nikueleze, there is nothing impossible before God. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu. Imani sio hali halisi. Imani ni kweli halisi. Ndio maana Biblia inasema hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Wakorintho wa pili 5:7. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikwambia jana, unapotaka kuanza kuiweka imani yako ianze kuzalia matunda, lazima unaweza kulipata kwa njia ya YouTube, Facebook, unaweza kusoma mwenyewe, unaweza kusoma vitabu, unaweza kusoma Biblia ambayo ndio kitu cha kwanza kabisa. Lakini unapozidi kusoma maandiko yanayozungumzia hicho unachokihitaji kwa maisha yako, kama unahitaji uponyaji, anza kutafuta maandiko, vitabu, mahubiri yanayozungumzia uponyaji. Ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Lakini nilikwambia pia onyesha shauku. Imani ni shauku. You see, wale watu wale wakoma kwenye kitabu cha Luka 17 tunaona wale wakoma walipaza sauti zao wakasema, Yesu mwana, uturehemu, turehemu. Yesu alipoona imani yao akawaambia, nendeni mkajionyeshe, wala hakuwaombea. Sasa kwa imani hii kiwango kilikuwa kikubwa, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema walipokuwa njiani wanaenda, mikono yao ikatakasika. Oh, na Yesu anasema, angalia Yesu anachosema. Anasema mkiniamini mimi, hata yale ambayo nimeyafanya mtayafanya, na zaidi ya yale niliyoyafanya. Kuna nyakati tumefika tutakuwa tunatangaza tu, wale vipofu, viziwi msikie, miujiza mbalimbali itakayokuwa kitembea jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi ya maisha. Ndio mwenye shauku hauwezi kumkatisha tamaa. Kuwa na shauku, nikaenda nikanunua pete, nikaanza kuhubiri, nikihubiri wakati mwingine naitoa na waonyesha, unaona hii pete, hii pete nitakuja kumvalisha mke wangu ambaye nitakwenda kumoa. Watu wakuwa wanacheka. Lakini siku ambapo Mungu akaniambia ndio yule, nilipomvalisha ile pete ikamtosha. Na leo tunaelekea mwaka wa 19 tukipiga hii ngoma pamoja na huyu mrembo.
ananizungumza hapa? Shauku. Una shauku gani? Kuna watu wana shauku ya kupata kizuri cha kupata baba ya chumba neema kwa jina la Yesu. Mbona mpokee? Mnajifanya kwamba hamjaomba hayo maombi, sio? Hello? Ni shauku na atakupa. Nakwambia utapata chumba cha 70,000. Haleluya. Shauku ikipokea. Kwani yule kiwete alifanya nini? Biblia inasema akatarajia. Petro alipomwambia sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, lakini tulichonacho ndicho tupata. Biblia inasema akawaangalia akitarajia kupokea kitu kutoka kwao. Haleluya. Hakuwa anawaangalia ovyo ovyo. Akasema hizi ngoma zimeniambia ni wengine mpaka niwaombe, lakini hizi ngoma zimejiamini mpaka zinaniambia. Biblia inasema akatarajia, aliwatazama akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unapotarajia, haijalishi hilo jambo limekufanya ulemavu kiasi gani, haijalishi hilo jambo limekutesa miaka mingapi, unapoanza kumwangalia Yesu kwa kumtarajia, anatimiza tarajio lako kwenye maisha. Kuna mtu ananielewa anachozungumza? Kwenye kitabu kile cha Zaburi anasemaje? Umtumaini naye atafanya. Anasema umtumaini nini naye atafanya. Lakini nilikwambia pia namba 3, lazima ufunge na kuomba. Mathayo 13, 17, 21. Mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Lakini leo nataka nikwambie namba 4. Kumbuka tuko kwenye mambo 9 ambayo yatatusaidia kukuza au kuziufanya imani zetu ziweze kutuzalia yale tunayoyahitaji. Namba 4 ni kunena kwa lugha. Namba 4 ni kunena kwa lugha. Angalia Biblia inachosema kwenye kitabu kile cha Yuda 1 mstari 20. Biblia inasema bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu. Angalia, mkijijenga juu ya imani yenu. Hem, sema tukijijenga imani zetu. Hem, sema tukijenga imani zetu. Anasema mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Tafsiri zingine inasema za Kiingereza zingine inasema kwa kuomba kwa Roho Mtakatifu. You see, unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anashughulika na vitu vingi sana ndani yako. Na mimi naikubali hii kwa sababu kwenye Wakorintho wa pili ule mlango wa 14, ule mstari wa pili na ule mstari wa angalia kwenye Wakorintho wa pili ule mlango wa 14, Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, sorry, mstari wa pili na wa 4, utaona anasema maana anenaye kwa lugha, msema anayenena kwa lugha, anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna anayesikia, lakini ananena mambo ya siri ya moyo wake. Kwa unaona kazi ya kwanza unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu ananena mambo ya siri ya moyo wako. Maanake kama kuna kitu ambacho wewe hukuwa unajua kwamba hiki kitu ndicho kitu kinachotakiwa kuombewa hivyo, sasa unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anasaidia, usingeweza kukiombea. Hello? Lakini unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuombea, na akikuombea kitu kinachotokea, Roho Mtakatifu anakiombea barabara, na ghafla unakuta unapokea, si kwa sababu ya vile ulikuwa unastahili, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ametumia imani yako kuichochea na akakuombea na ukapokea huo muujiza. Angalia kazi ya pili anayoifanya ule mstari wa 4. Anasema yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake, Bali anayetubu hujenga kanisa. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaijenga nafsi. Hakuna namna Mungu anaweza kujibu wakati moyo wako na nafsi yako imeinama, wakati umekata tamaa, wakati umerudi nyuma, wakati ambapo moyo wako na nafsi yako imepigika, umefika mahali hata una tena tumaini. Haya yanatokea kwenye kwenda mbele zake. Lakini unapokuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anachokifanya sasa, anaingia kwenye nafsi yako, anaipiga brush, anahakikisha ule uchafu wote, ile vumbi la kukata tamaa, vumbi la kurudi, vumbi la kutokuamini, kila aina ya mavumbi ambayo yako ndani ya moyo wako, Roho nafsi yako ikishajengwa, uwe na uhakika unapokea kitu cha aina yoyote. Na ndio maana nakubaliana na hilo andiko, anasema unaponena kwa lugha inajenga imani yako. Unajua inajenga namna gani? Yale makando kando ambayo yanaathiri imani yako yanaondolewa. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unataka kuifanya imani yako ianze kuzalia matunda, usicheze na neno la, usicheze na kunena kwa lugha. Kimsingi ni kusaidie hili itakusaidia. Naona Roho Mtakatifu ananiambia niingie ndani kidogo angalau uweze kupata hili ninachokwambia. Unapokuwa unaombea mahitaji yako, labda umechukua kadi yako ya maombi, umechukua kadi yako ya maombi au kitabu chako cha maombi, umeombea na umemaliza yale maombi yako labda yalikuwa 15. Unapokuwa umemaliza kuyaombea, sasa weka mkono hapo, kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwanza ninaomba kwa lugha. Biblia inasema, angalia Wakorintho wa kwanza mlango wa, angalia Wakorintho wa kwanza, anasema maana imepigwa brush na sema unapokuwa kwenye hiyo hali ya kunena kwa lugha, akili zako hazina matunda. Nikiomba kwa lugha, roho huomba, lakini akili hazina matunda. Maana kwenye akili yako pale inawezekana unaendesha gari, kwenye akili yako inawezekana unakorombweza, kwenye akili yako inawezekana unavaa, lakini unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anayombea yale mahitaji yako katika kiwango cha hali ya juu. Sema haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Na ndio maana ukianza kufanya namna hiyo, kila ombi utakaloliomba hautaomba kama vile mtu ambaye amekata tamaa. Kuna watu wanasema, Mungu sasa nimeomba sana, sasa Mungu mbona sijisikii? Unasikia ukatishwa tamaa. Mungu nihurumie tu. Niko hapa chini ya mti mritemu. Ngoja nikwambie, usikae chini ya mritemu na mashaka. Kaa chini ya mritemu kama Ibrahim aliyekaa chini ya mritemu kwa imani, akaona malaika ametokea, malaika watatu, na siku hiyo akampata Isaka wake katika jina la Yesu. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Mretemu wako inawezekana ni nyumba yako. Mretemu wako inawezekana ni biashara yako. Mretemu wako inawezekana ni ile ndoa yako. Mretemu wako inawezekana ni wale watoto wako. Mambo ambayo yamekuwa ni shida, ni changamoto kubwa, usiyakabili ukiwa ni mtu ambaye hujamtegemea Roho Mtakatifu. Lazima itakuangusha chini. Lakini unapoanza kumtegemea Roho Mtakatifu, yeye anakusaidia kuanza kuyaombea yale mambo. Na nakwambia pamoja na changamoto utamwona Mungu kwenye ndoa yako. Pamoja na changamoto utamwona Mungu kwenye kila kona ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie usikae chini ya mretemu ukiwa na mashaka. Hautakai kuona malaika. Ukasome mwenyewe utaona hicho kitabu kile cha Mwanzo 14. Utaona Mwanzo 14, wakati malaika walipomtembelea Ibrahim walimkuta chini ya mretemu. Mabibi na mabwana, nachotaka kukuambia ni nini? Kunena kwa lugha kunasaidia kukuza imani yako. So unafanyaje? Unaweka mkono baada ya kuomba ukajiridhisha, unaanza kuweka mkono. Sasa hapo ukisikia Roho Mtakatifu anakusaidia, nena kwa lugha hata kwa masaa. Alafu akikwambia shughulikia kitu hiki, ndio unatumia akili yako, unashughulikia ile kama ni cha kukemea nini. Sababu huwezi kukemea pepo kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo lazima kuna kati Roho Mtakatifu atakupa maelekezo. Hayo maelekezo unayaandika. Kama anakupa maelekezo labda ni ya ujumbe, ujumbe unaoandika. Kama anakupa maelekezo ya kukemea, unakemea. Sababu kumbuka Roho Mtakatifu yupo na anatumia kinywa chako. Na wewe kama roho pia upo na unatumia kinywa hicho hicho. Wote wawili nyie mnatumia kinywa kimoja. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Ndio maana ukimpa nafasi Roho Mtakatifu anatumia kinywa chako na unanena kwa lugha. Ukijipa wewe nafasi unatumia hicho kinywa. Ni kinywa kimoja, lakini Roho Mtakatifu na wewe mnatumia hicho kinywa. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa ninachozungumza hapa? Nena kwa lugha ukiombea mahitaji yako hayo. Alafu uone jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakusaidia. Namba 5, lazima ujifunze kukiri positive. Jenga nidhamu ya kukiri sawa sawa. Confess positively with a consistency character. Unakiri na una kanisa hili huwa tunafanikiwa. Hatupati neno la kinabii tukalia uvungu. Tunaliweka, acha watu oh, watu waje watuzomee nabii, lakini halijatimia. Ukishaanza kufikiri namna hiyo, utachukua hivi ya uvungu. Fanya namna hiyo, hautakaa kuona na kuona matunda ya neno la kinabii. Tunaliweka waziwazi. Chochote unachokiamini utakikiri. Chochote unachokiamini kipimo kitakachokuonyesha umeanza kukiamini ni pale utakapoanza kukikiri. Mwambie mwenzako hapo. Ngeukie mwenzako mwambie hapo. Haleluya. Kuna watu wengine huwa wanakiri chini ya uvungu. Yesu alisema sisi ni taa ya kinara iwe katika, unawasha taa unaenda unaificha chini ya uvungu. Ndio maana huoni, ndio maana giza limeongezeka kwenye maeneo yale ambayo unamhitaji Mungu. Lakini unataka kuona nuru ianze kuongezeka, anza kuliweka neno la Mungu, kile unachoamini kiweke waziwazi. Haleluya. Nasema haleluya. Leo hii unaona watu hata akiwa kazini hawezi kushuhudia kwamba ameokoka. Hawezi kushuhudia kwamba sisi kule kanisani kwetu tunaamini ya kwamba huu ni mwaka wa greater works.
Kwa sababu eti ameona kwamba ameona taarifa mbalimbali labda zimeanza kuingia kwenye ofisi yake, au ameanza kuona ya kwamba amepewa taarifa na kampuni yake imeanza kufilisika. Kwa hiyo anaanza kujisikia vibaya kwamba nikisema hivyo watu wataanza kunicheka. Ngoja nikwambie, hapo ndipo wakati mzuri wa kuanza kusema ya kwamba huu ni mwaka wa matendo makuu katika jina la Yesu. Kuna mama mmoja hajaja siku nyingi, lakini huyu mama tulimshuhudia hotelini wakati ule mwaka juzi, tulimshuhudia. Sasa akaanza kuja hapa, nitaanza kumsaidia. Sasa mwaka jana wakati wa corona, watu kwenye nani hiyo hoteli yao, yeye anafanya kwenye hoteli kubwa, kulikuwa nafikiri nafanya kazi zaidi labda ya 100. Yule mwenye hoteli akasema hatutaweza endelea maana watu wamekimbia hoteli. Kwa hiyo inabidi watu waanze kupunguzwa. Yeye akaanza kukiri, wakati alikuwa ana yale maneno ya ukiri, akaanza kukiri kutokea neno la kinabii lile ambalo tulikuwa tunatembea nalo. Kila wakisema hivi, yeye anakiri neno la kinabii la huku CRC. Inakwambia siku moja tumeenda pale kwenye ile hoteli, tukakuta katika watu 100 nafikiri waliachwa kama watu sijui 4 au 5, na yeye ni miongoni mwao. Yeye ni miongoni mwao. Inasema yeye ni miongoni mwao. Haya makofi kwa kweli hata haiwezi kukubalika kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi ya kueleweka. Haleluya. Nachotaka kukuambia, unapoanza kukiri muujiza wako unaanza kutokea kwenye maisha yako. Unapoanza kukiri muujiza wako, angalia kwenye kitabu cha Warumi ule mlango wa 4 mstari wa 17. Angalia Warumi mlango wa 4 mstari wa 17. Hii ni Ibrahimu. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa nini Ibrahim alikuwa baba wa mataifa mengi? Anasema mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi kwa sababu uliweza kumwamini. Anasema mbele yake yeye aliyemwamini Mungu mwenye kuuisha wafu. Unajua kilichomfanya Mungu aweze kumuita baba wa imani, amuite baba wa mataifa Ibrahim, ni pale alipofika mahali akasema kama yeye ndo alinipa mtoto na ananiambia niweze kumchinja, yeye ana uwezo wa kumfufua. Kumbuka wakati huo Ibrahim alikuwa hajawahi kuona Mungu akifufua, lakini alikuwa anasema kwa nguvu hii iliyosababisha mpaka nikampata Isaka, anaweza kumfufua. Mungu alipoangalia ile imani, angalia anavyomwambia hapa. Angalia anavyomwambia. Anasema mwenye kuwawisha wafu ayatajae yale yaliyokuwako kana kwamba yame. Angalia hilo neno, anasema anayeyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yasiyokuwako yamekuwako. Haleluya. Inakwambia hapo anza yanakuwepo, uwe na uhakika Mungu anakutendea huo muujiza. Ndio maana ninataja kwamba huyu anaitwa baba wa mapacha. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Ni yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hey, mwambie mwenzako, hey. Haleluya. Isi unapoanza kutaja yasiyokuwako kana kwamba yanakuwako, tayari imani yako inaanza kuingia kazini. Mungu alimwangalia akamwambia, huyu jamaa anasema ya kwamba hata nikimchinja Isaka, Mungu ninajua aliyeniambia nikamchinje atakwenda kujipatia. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 8, wakati Isaka na mtumishi wa Mungu na Ibrahim wanaelekea Mount Moria ili waweze kwenda kutoa sadaka. Isaka anamgeukia Ibrahim kwenye hiyo Mwanzo 22 mstari wa 8, anamwambia kila kitu tunacho, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Ibrahim anamgeukia anamwambia Bwana atajitwalia. Haleluya. Oh, nasema Bwana atajitwalia. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema Bwana atajitwalia. Nasema sema Bwana atajitwalia. Anasema mstari wa 8, Isaka akasema, mstari wa 7, Isaka akasema, baba, akinena babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Wakaendelea wote pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia kwenye hiyo kitabu ambacho tumetoka kusoma, Rumi 4 mstari wa 21. Rumi 8, Warumi 4 mstari wa 21. Anasema mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu, yani Ibrahim, hakusita kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Mungu akijua kwamba Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Angalia Ibrania 11, nataka nikujengee msingi kwenye ile. Angalia 11 Ibrania, ule mstari wa 17 mpaka 19. Tuko kwenye maisha ya Ibrahim. Tuko kwenye maisha ya Ibrahim. Angalia Ibrania 11 mstari wa 17 mpaka 19. Anasema kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye ambaye alikuwa amezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanae tena mzaliwa wa pekee. Mstari wa 18, kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 18. Naam, yeye aliambiwa, angalia hapo, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka kuzimu, akampata tena kutoka kwa mfano. Haleluya. Bwana asifiwe sana. You see, Ibrahim alimpokea Isaka. Ibrahim akaitwa baba wa mataifa yote, sababu yeye alikuwa anajua nguvu ya kutamka. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27. Sisi mpaka 28 tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ule mfano wa Mungu uliharibika baada ya Adam na Hawa kuanguka. Lakini tunapokuwa tumeokoka, ule mfano wa Mungu unarejeshwa. Kwa hiyo mimi na wewe sasa tunapokuwa katika imani, tunapokuwa ndani ya Kristo, tunapotembea ndani ya Kristo, tunapoanza kutamka kwenye vinywa vyetu yale mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, yale mambo yasiyokuwako hata kama yalikuwa hayataki kwamba yaje, yataanza kuonekana kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Oh, sijui kama kuna watu wanapata hiki ninachokielezea. Kabla tujapata watoto, madaktari walikuwa wameshatuambia tutakaa tupate watoto. Kitu cha mojawapo tulikifanya na mke wangu, nikamwambia mke wangu, kuanzia leo usiniite Jesse, amini dia, na mimi sitakuita dia. Nitaanza kukuita Baba Rogate na wewe utaniita Mama Rogate. Tukaanza kuitana, tulianzia chumbani. Mwambie mwenzako tulianzia chumbani. Unaanzia kwanza unakusanya imani. Mwambie mwenzako unakusanya imani. Sema kukusanya imani. Sema kukusanya imani. Tulipoanza kuitana Baba Rogate, Mama Rogate, Baba Rogate, ghafla sebuleni wakadaka. Akasema mbona mnaitana Baba Rogate? Anasema ndio hivyo. Hiyo off ya nyumbani kwetu ikaisha. Tukaanza sasa kuitana Baba Rogate, Mama Rogate, na wale wadogo zetu na ndugu zetu wakaanza kutuita hivyo. Ghafla marafiki wakaanza kutembelea ndani ya nyumba, wakaona tunaitana hivyo, na wenyewe wakaanza kuuliza, "Hey, kwani hiyo Rogati ni nani?" Angalia yupo. Akuwepo. Madaktari walisema hata kuwepo. Lakini sisi tukaanza kuitana namna hiyo, Baba Rogati, na majirani wakaunga mkono, wakaunga juhudi. Na unajua baada ya muda Rogati alizaliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You see, unataja yasiyokuwako kana kano yapo. Ndio maana ukiniweka kwenye somo la imani, mimi nakupa shuhuda zangu. Ninakupa shuhuda hali halisi. Sema haleluya. Ninataka nitabiri kutokea kwenye hii madhabahu. Chochote utakachokiri tayari umekwisha kipokea katika jina la Yesu. Zaburi ya 81 mstari wa 10 inasemaje? Zaburi ya 81:10 anasema, fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Paza sauti yako, sema fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Haleluya.
Nakumbuka mimi na wewe tu mabalozi. Wakorintho wa pili 5:20 anasema tu wajumbe, yani ambassador for Christ. Sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Kana kwamba, angalia maandiko yanaposema Wakorintho wa pili 5:20, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Ubalozi wetu unafanya kazi wakati tunapoishi kwa kutumia vinywa vyetu. Soma Biblia hapo. Wakorintho wa pili 5:20. Kana sisi we are the ambassador of Christ. Kana kwamba Mungu anaishi kwa kutumia vinywa vyetu. Mungu anafanya nini? Anasema kana kwamba Mungu anasihi, sio anaishi, anasihi kwa vinywa vyetu. Yaani vinywa vyetu vikitamka, jambo linatokea katika jina la Yesu. Ninataka nitamke kuanzia leo ya kwamba mwaka huu wa Greater Works kuna mambo makubwa yamekwisha tokea tayari kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kuna miujiza ambayo inaenda kufuta machozi yako ya miaka mingi. Ninapokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Nataka nitangaze ya kwamba chochote utakachokitamka kitatokea. Sisi tumekuwa tunakiri neno la kinabii na linatokea. Tumekuwa tunakiri kwenye maisha yetu, yale tunayoyakiri yanatokea. Tulianza kukiri kuanzia mwaka jana, watoto wetu wataendelea kufanikiwa, watoto wetu wataendelea kufanikiwa. Angalia shuhuda za watoto waliopata division 1 hapa kanisani. Division 1 ndio portion yetu. Haleluya. Wangapi wananielewa nilichozungumza hapa? Sasa nataka upaze sauti yako, anza kumuita Mungu, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, ni vile ninavyokiri, ninaomba unisaidie, nijalie neema ninavyokiri Bwana, nisaidie neema, nijalie neema. Nena mbele za Mungu, anza kumwomba Mungu, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe, nimekuwa nikiri vibaya, maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali 6, kitabu cha Mithali 6:2 ya kwamba anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Oh, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe, nimekuwa ninakiri ovyo ovyo, ndio maana mambo ya ovyo ovyo yamekuwa yakipatikana kwenye maisha yangu. Pengine umejikiria vibaya, umekiria watoto wako vibaya, umekiria biashara yako vibaya, umekiria kazi yako vibaya, umekiria ndoa yako vibaya, umekiria kazi. Ninataka nikwambie huu ndio wakati wako. Pazie Mungu sauti, mwambie Bwana Yesu, fata sala hii. Sema ee Yesu. Sema kwa nguvu, sema ee Yesu. Sema ee Yesu, inasimama mbele zako katika jina la Yesu. Nina kukiri vibaya, nimetumia kinywa changu kukiri kinyume cha mapenzi yako. Ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba unirehemu. Nimefanana kabisa na kile ulichokisema kwenye kitabu cha Mhubiri ya kwamba nimekuwa nikisema nimepitiliwa na malaika wameharibu kazi yangu. Leo hii inaposimama mbele ya madhabahu hii, inaomba unisamehe katika jina la Yesu. Inaomba unitakase kwa jina la Yesu. Inaomba unisafishe kwa damu ya Yesu. Yale yote ambayo niliyanena kijinga, yale maneno niliyoyanena kipumbavu, kwa maana sikujua mengine, mengine nilijua lakini sikuyatekeleza. Matokeo yake nimefungwa na maneno, nimetegwa na maneno yangu. Leo hii inaposimama kwenye madhabahu yako, inaomba unisamehe katika jina la Yesu. Inafuta sasa na kuvunja aina ya maagano niliyokuwa nimeyatamka dhidi ya maisha yangu kwenye eneo lolote la maisha yangu. Inavunja maagano yote na mikataba yote na kila neno ambayo nilitamkia, inalifuta katika jina la Yesu. Inalifuta neno lolote nililojitamkia kinyume cha neno la Mungu.
Niliyotamkia watoto wangu, niliyotamkia familia yangu, inayafuta hayo maagano na hiyo mikataba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na sasa Yesu, inaomba sasa mkono wako na nguvu zako zikapate kushuka, zikanisaidia sasa nikapokee yale yote ulioniandikia. Ninaenda kukiri yale ambayo ninayaamini, yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, inaenda kuyakiri. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba. Makabababababosha makandere makandoro saka makandere beshekere andorobosa makarabababosha. Endelea kuomba kabla tuenda kushiriki. Leo hii tunaenda kushiriki meza ya Bwana, kushughulikia vinywa vyetu, kushughulikia vinywa vyetu. Maana maandiko anasema yeyote anayetawala kinywa chake huyo ni mkamilifu. Maana anasema ndani ya kinywa kile kile hutoka mema na mabaya. Oh, ndani ya kinywa kile ni kama ulimi, anasema ni kama usukani mdogo ambao unaongoza meli kubwa. Anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuwasha. Nataka nikwambie kwamba mambo mengi yameharibika ni kwa sababu ya kinywa chako. Na leo hii tunapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, acha hiyo damu ya Yesu, acha hiyo damu ya Yesu iende ikatibu hiyo shida ndani ya vinywa vyetu, iende ikatibu hiyo shida na kuweka mgojezi, aweke ulinzi ndani ya kinywa chako, ili yale yote ambayo yalikuwa yanakutesa Mungu akakufungue leo unapoenda kushiriki mwili na damu. Endelea kujiombea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaendelea kuombea Baba mwili na damu ya Yesu, inaiweka mikononi mwako Bwana, inakusika katika jina la Yesu. Achilia neema yako Baba ndani ya mwili huu, ndani ya damu ya Yesu. Inafunika mwili na mikate hii na mzao huu wa mzabibu. Baba, angalia, ulisema kwamba tufanye hivi tukikumbuka, tukikukumbuka wewe. Wewe ulienda pale msalabani ukasema imekwisha. Baba, tunatambua ya kwamba
Zako wakiimba wimbo mpya, ale ale, maelfu ona maelfu wanashuka mbele, wakiimba wimbo mpya, ale ale ale, maelfu maelfu na maelfu wanashuka mbele zako wakiimba wimbo ale ale haleluya haleluya. Bwana unastahili, ale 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 haleluya, ale maelfu maelfu na maelfu, siku hiyo anashuka mbele wakiimba wimbo mpya,
naombea Mungu awaponye. Hata ukiwa uko nyumbani unaweza kuchukua juisi ya mzao mzabibu, kushiriki meza ya Bwana. Mwambie Bwana, tawala kinywa changu, na utashangaa hicho kinywa kilichokuwa kinaleta balaa hakitaleta tena balaa katika jina la Yesu. Nakwambia leo tunashiriki hicho kinywa chako kinaenda kusababisha ushindi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kinaenda kusababisha ushindi katika jina la Yesu. Basi Mungu awabariki wale ambao tulikuwa nao kwenye YouTube na Facebook. Na wakati niombe, wakati wote tuendelee kuja hapo mbele.
maelfu Sote moja. Hale, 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 hale. Hallelujah. Hale, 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 hale. Oh, hallelujah. Hale, hale, hallelujah. Hale, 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 hallelujah. Hale, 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 hallelujah. Hale. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Hey, hale, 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 hale. Unastahili Bwana kupokea utukufu, mfalme wa wafalme. Ale, ale, ale. Hallelujah. Hale, ale, ale. Hallelujah. Ale, hale, hale. Hale. Hale, hale. Hale, hale. Hale, hallelujah. Hale, hale. Hale, hallelujah. Ya mwisho, hale, oh, hale, hale, hallelujah. Hallelujah. Oh,
You send your when we might deceive. Oh, you are the Lord, my oh, you are the Lord, you are the Lord, thou healest thee. You are the Lord, my healer. You send your word, you send